So guys, karibuni, lakini pia niseme personally hongereni sana kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Unajua watu sometimes wanahitaji kuburudika, watu sometimes wanahitaji ucheshi, watu wanahitaji kupata yani siku iwe nyepesi kidogo. Hivi mtu anajiuliza swali, kwani nyie mnakuaga mpitii magumu? Mbona nyie ni kama muda wote mnakuaga mnatengeneza tu vitu vya kuwafurahisha watu? Ina maana nyie mkiwa mnatengeneza content hamnaga magumu ambayo mnapitia?
Magumu yapo. Magumu yapo, ndo kama yale kwamba unataka kuchekesha afu watu wanahuzunika. Ni gumu. Yaani unajua kuna ile wewe sisi kila post mtu hata kama ya msiba, caption unatamani ichekeshe. Kwa watu wakihuzunika kwenye post yako ndo moja ya majonzi.
Okay.
Kwa sisi tunatamania unacho post lazima kichekeshe.
Ilishawahi kutokea mkafanya comedy ambayo inahusiana na kitu chako halisi, especially kwenye mahusiano?
Kwenye mahusiano. Mimi nachekeshaga pia vitu vilivyowahi kunitokea.
Ambao ni kitu comedy ipi ambayo ushaifanya ambayo ilikuwa inahusiana na mahusiano yako?
Mfano?
Mfano nilikuwa nazungumzia chenga moja watu walikuwa naipenda kwenye kujua kama nafanikiwa yaani mchumba kaja ghetto. Sasa kujua kama nafanikiwa au sifanikiwi. Kuna moja hiyo nilitumiaga. Alipika chakula. Sawa? Alafu akaniuliza aina akapakua sahani hizi.
What except tutolee upuzi.
Akapakua sahani mbili, ushanielewa? Sasa alivyoleta sahani mbili nikamwambia hiyo yangu irudishe, nitakula nikiamka na ni kwake. Kwa alivyokuwa anairudisha nikajua hapa anaishi. Sasa hatujaongea issue ya kulala.
Mhm.
Hapo sasa D mbili.
Ilikuwa na chini hivi.
Yaani tafsiri yake ni kwamba ukimwambia mtu nitakula nikiamka, mimi amekubali ulale kwake.
Ah, okay.
Lakini kula hapa hapa afu usepe inabidi ujikatae.
Ndaro kuna comedy yote ambayo ushaifanya ambayo ilikuwa inahusiana na issue yako ya mahusiano?
Mimi nazichapa.
Leo sasa, leo umejileta. Yaani leo utasifu.
Mimi nazichapa sana.
Mhm.
Nazichapa, na sio lazima ya mahusiano yangu.
Eh.
Hata nikiona mahusiano ya mwenzangu. Wewe unaona binafsi wewe? Tukikaa hivi kanisimulia kuhusu mahusiano yako unajikuta Insta.
Si nilikupiga stop siku ile?
Unapeleka.
Si nilikupiga stop.
Bahati yako.
Anyways, turudi kwenye mastori yetu ya kawaida. We all know kwamba Ndaro umetokea kwenye Cheka Tu, ile ambayo ilikuwa ni Cheka Tu Search mikoani na vitu kama hivyo. Lakini kwenye ile ya kwanza nadhani mashindano alishinda, mshindi wa kwanza alikuwa ni Leonardo, si ndio eh?
Leonardo.
And then kulikuwa kuna issue nyingine tena ilitokea challenge na nini ndio ukashinda ukaondoka na gari. Kwa kweli ile ilikuwa inaongea kitu gani? Kwa sababu mashindano ya kwanza haukushinda wewe, alishinda mtu mwingine, lakini juhudi zako zikakupelekea ukaweza kuja kushinda kitu kingine kikubwa pengine tofauti na watu ambao walitegemea.
Mimi binafsi nilivyo fail mara kwanza kwenye Cheka Tu Comedy Search ile pale.
Yeah.
Niweze kusema kwamba sikuumia kabisa, ila yani ilinipa aibu. Sababu kuna watu wengi walikuwa wananiamini kwamba ile shindano nitashinda. Nilivyo fail, yani unajua hata asubuhi hata kuwasalimia watu ikawa ni shida kwa sababu watu walinipa imani kubwa alafu nikaja nikazingua.
Na ulikuwa na hiyo imani kwamba kweli unashinda.
Nami nilikuwa na imani nitashinda.
Okay.
Nikaja nikazingua dakika za mwishoni. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nilijiwekea kichwani ni kwamba kila kitu kinachotokea ni Mungu kapanga. Huenda Mungu leo ananinyima hiki kitu ili anipe power ya kuja kupokea kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo mimi ni focus nikiamini kwamba one day nitakuja kupata kitu ambacho nilistahili.
Okay.
Leo nimefail lakini kuna kitu ambacho nimeandaliwa.
Okay.
Kwa hiyo nikafocus bila kujua mbele yangu nitapata nini.
Mhm.
Lakini unavyoona kabisa matunda yanakuja mbele zaidi, unakuja kupata majibu ya nyuma. Kumbe huenda nilikosa na kiasi unaongeaga. Mimi mara kwanza nilikosa hela. Sio, unanielewa?
Yeah.
Nikaja nikapata gari. Kwa nini nilikosa hela? Hela ni kitu kinachogawika. Sio, unanielewa?
Eh.
Huenda Mungu aliniepusha na ugomvi labda wa familia, vitu kama hivyo. Umepata milioni 10, kuna mtu anataka, oh, nisaidie 2, nisaidie 1. Kwa Mungu akaona huu dogo hapa itakuwa vurugu hapa. Cha msingi ni kumnyima hiki, nimpe gari, utaniomba saidi mila.
Au tairi.
Wewe yani langu ni langu lote.
So ulivyokuja kushinda kwenye upande wa gari, hukuona kwamba ile ya kwanza pia ulistahili, lakini labda
Hapana, sikuona hivyo, ila mimi nilichoamini kwamba tu nilichokuwa na stahili ndio nimechokipata kwa muda huo.
okay.
Kila mtu anamtaga yeye.
No, okay.
Lakini ulisema kwamba dakika za mwisho ulikuja ukazingua. Umetamka hiyo kauli hapa. Wewe unahisi kulikuwa na confidence sana, ukawa umejiamini sana, ndio maana dakika za mwisho kama uka lay low, uka relax, ukazingua, au nini kilitokea?
No, ile show mimi naweza kusema yani mpangilio ndio tulizingua kwa sababu tulienda raundi ya kwanza, tukawa tumepita tukawa watu watano. Mshindi wa kwanza mpaka watano. Ikabidi sasa tafuta wa kwanza hadi watano. Nani wa kwanza na pili na watano. Hasa tumeona raundi ya pili kule backstage kulikuwa wanaosha karatasi, watu wanaokota karatasi hivi. Tulivyookota zile karatasi, siwezi kusema ni bahati mbaya, ni Mungu ndiye alivyopanga. Kuokota hivi nikawa namba 1, inabidi ndio nianze. Alafu muda huo walikuwa wametangaza break, tutapata burudani ya music ambayo ataimba nani? Mac Voice. Lakini Mac Voice walimuimbisha before. Kwa hiyo pale kwenye break Yule Mac Voice hawezi kuja kuimba tena. Kwa hiyo pakawa free. Na watu ratiba walionao kichwani kwamba ni break. Kwa hiyo akasemaje? Sasa jamani, kulingana na muda ushaenda, Mac Voice ashaimba. Kwa hiyo hapa break yetu tunaivunja tu, tunaenda kuanza. Aenda kutangaza show, watu wako break, wengine wako toilet, wako nini. On stage Ndaro nakuja upande kwenye stage, watu wanaitana jamani show inaanza huku, mimi niko naendelea na show. DJ mwana anaingiza kimya kimya, kwa hiyo hakuna mtu ambaye anajua kama kuna mtu ashafika stage-ini. Kwa hiyo mimi niko stage-ini, watu wanakuja kustuka. Kumbe kuna mtu, ndo watu wanaanza kuingia ndani. Watu wanafika na kakasi. Kwa hiyo sikupewa attention na comedy inahitaji watu unisikilize ninachokiongea. Usiponisikiliza ukaelewa. Kwa hiyo baada ya hapa nikaona tu tayari nishazingua hapa hii show.
Biashara imeisha. All right.
Kuna comedy yoyote ambayo ulishawahi kufanya ikakukosti? Kwa sababu umekuwa unakuja na comedy tofauti tofauti. Sometimes ulikuwa unakuja na zile za mahusiano ambazo ulikuwa unasema vina muda, ambayo ndio nikupiga na nile hiyo.
Vina muda basi. Ukanizuia nisiwapost wewe na mpenzi wako. Nakumbuka nilifuata DM.
Kuna comment, kwa mimi kuna comedy ulishawahi kufanya na ikakukosti kwa namna moja ama nyingine. Na kama kuna yoyote ambaye ilishawahi kumtokea ataniambia.
Yeah, ipo ambayo ishani cost na sio mimi peke yangu. Nilikuwa na Tx Dullah.
Ilikuwa nini?
Kuna content moja tulifanya, tulikuwa tumevaa nguo za magereza.
Okay.
Tumevaa nguo za magereza, alafu tukatengeneza mazingira kama kuna mtu anatupigia simu. Afande, tunaitikia ndio afande. Akatuambia bana.
Usiseme tena. Toa maelekezo.
Yaani usi practice.
Tulikuwa tumevaa nguo za magereza, sawa? Tumevaa nguo za magereza lakini sisi tulikuwa tunafanya sisi tulikuwa tunachokifanya tulikuwa tunachekesha.
Na mtatuambia mlichopitia.
Hatujui madhara yake. Kumbe kule jinsi the way walivyoipokea na kuitafsiri na kiuhalisia ndo ilivyoonyesha. Hata mimi walivyoanza kunielezea nikaona kweli nilikuwa namaanisha hivi. Japo simaanishi hivyo, lakini nikaona kweli nilikuwa namaanisha hivi. Ni kwamba tukawa tunaonyesha kama polisi wa magereza ni waoga, wanaogopa wafungwa wababe. Sio, unaelewa? Hasa ile kitu ilivyoenda baadaye nikashangaa napigiwa tu simu inaitwa Central. Si mara kwa tukachukulia kama masiala hivi. Unafika pale Central unawapa hadi mkono. Vipi afande? Wachukua masiala. Tukaanza kusomea mashtaka bana. Kosa lenu ni hili na hili na hili. Na aliyowashtaki nimetoka juu, tumeletewa oda kutoka magereza hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nyewe inabidi tuwashikilie mpaka mkuu atakapowahitaji. Tukadhani masiala mara kwanza, wiki ya kwanza.
Eh bana.
Wiki ya pili, kesi inaendelea.
Mko mmekaa ndani? Ah, okay.
Tukawa fungwa huru. Tunaenda, tunarudi kusaini. Kila baada ya siku mbili tunarudi kituoni. Wiki ya kwanza, pili, tukaanza mbona issue inaanza kuwa serious? Jamani, hamna mwenye ndugu ambaye anaweza akatuombea msamaha, kama mtu anaanza kumpigia ndugu akatuombea msamaha, tukawa tumeferi. Baadaye ikabidi tufanye taratibu tuende magereza tukaombe msamaha. Tukawa tunashinda tunafikaje magereza? Hii stage mpaka ikafika tukaanza tukaenda kumtafuta waziri, naibu waziri Mwana FA. Ndio bahati nzuri tukawa tumeongea naye kama waziri mwenye dhamana, akalibeba akaenda kutuombea msamaha kwa mkuu wa magereza, akasema jamani, hawa ni vijana wetu, walikosea na wamekiri wamekosea, basi muwasamee. Tukaitwa magereza, tukafika pale.
Na bado kwa sababu alienda kuomba msamaha mwenyewe, lakini bado akasema inabidi wafike.
Wafike. Ikabidi tuende
Okay.
Jicho kwa jicho.
magereza. Tulivyofika pale tukawa tumeomba msamaha akaisha. Hadi maaskari magereza wanasema nyie madogo tulikuwa tunatamani hata miezi. Ni mnatutania hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo nikasema mimi nakushambulia jeshi.
Mwiko.
Mwiko.
The Switch.